Bwana, unalikumbuka lile sakata la mchungaji Peter Msigwa mara baada ya kuweza kuondoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuelekea kwenye chama cha CCM. Sasa hii leo pia ameweza kudondosha mwiba mchungu sana na maumivu makubwa sana kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa basi, ngoja mimi nikupatie hii taarifa. Baada ya hapo nitasoma jumbe fupi za watu, halafu nitakuachia video ya mchungaji Peter Msigwa akiwa anaelezea kuhusiana na kile ambacho amekizungumza siku ya leo. Sasa aliwahi kuwa mbunge wa Iringa na mwenyekiti wa kanda ya Nyasa kupitia Chadema, Mchungaji Peter Msigwa amesema chama hicho kwa sasa kina ubavu wa kuendelea kuikosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM kutokana na kukosa mwelekeo na kushindwa kuifuata katiba yake. Mchungaji Msigwa ambaye hivi karibuni amejiunga na CCM akitokea Chadema ametoa kauli hiyo leo Julai 16, 2024 jijini Dar es Salaam wakati wa ziara ya katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo CPA Amos Makalla katika jimbo la Kawe. Nimefikia uamuzi wa kuihama Chadema kwa sababu chama hicho kimekosa maono na dira kwa kuendeleza maslahi ya wachache kuliko haki ya wengi. Aidha, mchungaji Msigwa amekiri kwamba sababu nyingi ilimfanya kujiunga na CCM ni kuunga mkono juhudi zinazofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha anawaletea maendeleo wa Tanzania kwa kutumia mfumo wa maridhiano wa 4R. Leo nimeona nije hapa kueleza furaha yangu nilionayo hivi sasa, kwani hivi karibuni nilikaribishwa CCM kwa kupokelewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa kuna wengi pia kama wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mtu wa kwanza sema mwezi wa sita kukagombea wenyekiti Chadema kanda ya Nyasa, wiki tatu mbele chama hakina dira. Mwingine anasema wewe ndio huwa dira unapata pata tu, yani unaongea na hatuendani na unachoongea kabisa. Mwingine anasema hivi huyu mchungaji kabisa au ni mchunga jina la utani? Mwingine anasema ukiona mbwa wako anabweteka tambua umempata mtu mwingine anampa chakula. Mwingine anasema sasa kama umekosea dira, yeye inamhusu nini? Mwingine anasema yani wasafi sawa. Mwingine anasema huyu anataka cheo tu, uroho wa madaraka umemjaa. Mwingine anasema ogopa sana njaa inaweza ikawa ikakufanya ukashindwa kuheshimu hata watoto wako. Mwingine anasema kwa busara angekaa tu kimya, maana Chadema ndio inamfanya ajulikane, leo angeongelea mambo haya wapi? Mwingine anasema mchungaji wa ng'ombe na mifugo mingine lazima aendelee kuzungumza kwa sababu yeye ndio anailisha taifa. Mwingine anasema Chadema ni ya wachache, wewe pita kule, endelea na mambo yako. Mwingine anasema jamaa inaonyesha ameumia sana kuondoka Chadema. Sasa si ungeondoka, kwa nini uendelee kuitaja taja? Si uweke mikakati yako huko uliko. Mwingine anasema unaumizwa sana na Chadema. Mwingine anasema taarifa zake za kuombaomba wanazo akina Msukuma na baadhi ya watu hapo Iringa, miaka 10 wana chochote, wewe penda shambani tu. Mtu mwingine akasema kwamba kwani ana shida gani, si amove on. Mwingine sasa tulichumia tumbo na mchungaji linatumika hovyo hovyo sana, sijui lina aina gani hili jitu. Mwingine akasema kwani yeye hawezi kutafuta ugali wake huko CCM bila kumdhihaki Mbowe? Nchi ina watu wa ajabu, ndio maana kwa ujinga huu ulionao hutaweza kufika mbali na sehemu yoyote. Mwingine anasema mitano mingine kwa mama, hana mpinzani hadi wapinzani wenyewe wanatoka huko waliko wanaelekea kwa mama. Mwingine anasema huu ni usakatonge tu, kama siasa ilipi si angeacha tu kuliko kuzunguka unaropoka kuchambana na watu ambao hawana haja na wewe. Mwingine anasema nadhani ajihadhari zaidi. Mwingine anasema huyu jamaa ni wa ajabu, yani da, halafu sijui huaga anatumia kinywaji gani. Mwingine anasema anauliza rais nani atasimama, pendekezo langu Lissu asimame urais na sio Mbowe, maana Lissu ndio ataweza kupambana na hawa. Mwingine anasema shida ukiwasikiliza wanasiasa wanaweza wakasema ni wa kweli, kumbe ni madaraka tu ndio wanayoyatafuta. Mwingine anasema njaa inakusumbua tu, Magufuli alishindwa kuimaliza Chadema, wewe utaweza? Mwingine anasema ukiwa unaongea kama mchungaji, ila hapa unaongea kama mwanasiasa. Mwingine anasema sijui wanakupelekea wapi wewe. Mwingine anasema bila kuchafua Mbowe huwezi kupata uteuzi. Kwa hiyo cha kufanya ni kuweza kumchafua Mbowe. Mwingine anasema mchungaji Msigwa ni mbayumbayu tu, ni bora kuwa na akiba ya maneno. Sasa hayo ni baadhi tu ya Neno ambao walikuwa wanazungumza watu kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekizungumza Mchungaji Peter Msigwa mara baada ya kuweza kuondoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuelekea kule kwa wapinzani wake CCM, na akaweza kuzungumzia masuala mengi mengi ambayo yamekuwa yakiendelea kupitia chama hicho. Mimi naitwa Ezekia Mtegere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Baada ya Mheshimiwa Suluhu kuingia madarakani, alikuja na R nne: mwelekeo, direction, vision na dira, wapi nchi inakwenda. Nilikotoka tumekuwa watu wa kudandia hoja. Nilikotoka tumekuwa watu wa kukosoa bila kutoa majibu. Nilikotoka tumekuwa watu wa kulalamika bila kuwa na mbadala. Rais Samia akaja akaleta dira. Tulikuwa hatufanyi mikutano ya hadhara, akakaa tena chama chetu kikataka kikae naye peke yake. Bahati mbaya sana, hata yale ambayo kama chama tulipanga mambo 10 tukampelekea rais na serikali. Nkurunziza alipokwenda kule akaacha kushughulika na mambo 10, akaanza kushughulika na mboga zake zilizoharibiwa. Nkurunziza alipokwenda kule akaacha mambo ya msingi ya chama. Kwenye chama hiki kabla ya Samia Suluhu Hassan, wakati wa uchaguzi watu wengi walipoteza haki zao, wengine zilipotea kisaikolojia. Nkurunziza alipoenda yeye akawa anashughulika na mboga zake na bilikanasi, akaacha kwamba chama kimemtuma kwenye maridhiano tushughulike na nini, akawa anafanya mambo yake binafsi. Misingi mikubwa ya chama nilichotoka ilikuwa ni haki, demokrasi na uhuru. Hivyo vitu vina neno kwenye mdomo, lakini haviko kwenye maisha ya viongozi walio ndani ya chama. Kwa kizungu kuna neno moja linasema integrity. Neno integrity linatokana na neno integrate. Kwa kifupi, yale unayoyasema unapaswa uishi nayo. Kiongozi wangu ambaye mimi napenda kumuita Nkurunziza, nilimsikia juzi anasema chama cha demokrasia kisiangaliwe kwa kumuona yeye, bali kiangaliwe kwa misimamo yake. Kwa maneno mengine ni sawa na padri au shehe anasema msiangalie matendo yangu, ila muangalie ninayoyasema. Kiongozi huyo anasema hata kama yeye hasimamii haki, msijali, kwa sababu imeandikwa kwenye katiba ya chama. Hata kama hasimamii uhuru, msiangalie, kwa sababu muangalie imeandikwa kwenye katiba. Kiongozi huyo anasema hata kama yeye anafuja mali za chama, msimwangalie, muangalie kilicho kwenye katiba. Leadership lazima ireflect kile ambacho tunawaaminisha wananchi wako. Unaposema kuwe na haki, kiongozi uonyeshe haki. Unaposema kuwe na uhuru, kiongozi uonyeshe uhuru, kwa sababu wewe ni reflection ya chama unachokiongoza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.